Hashim Ibwe, msemaji wa klabu ya Azam FC, ameingilia kati sakata la klabu ya Simba kutaka ufafanuzi kwa bodi ya ligi, wakitaka kujua hasa ni utaratibu gani ulitumika kuhamisha mechi yao pamoja na klabu ya Yanga kuelekea huko visiwani Zanzibar, lakini pia wakihoji kuhusiana na msemaji wa Yanga Ally Kamwe kwamba ana mamlaka gani ya kutangaza mechi hiyo, huku tetesi na baadhi ya mashabiki wakiamini labda pengine Simba anataka mechi hiyo ipigwe katika uwanja wa Taifa. Sasa msemaji huyu Hashim Ibwe wa Azam FC yeye ameamua kuandika hiki na kusomea hapa kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Ni kama dongo hivi. Anasema hawataki kwenda Zanzibar, wanasahau wanapotamani kubaki ndio wale ambao utamu tupo. Halafu akaweka emoji za kucheka sana hapo, akimaanisha kwamba Simba hawataki kwenda Zanzibar, wanataka kucheza katika uwanja wa Taifa. Hata hivyo, bodi ya ligi iliwajibu klabu ya Simba na kuwafahamisha kwamba hakukuwa na kosa lolote kwa Ally Kamwe kutangaza mechi hiyo kwamba itachezwa Zanzibar, lakini pia utaratibu uliotumika na Yanga pia ulikuwa ni sahihi. Kilichobaki sasa ni kipute tu, ambapo mechi hiyo itachezwa tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2026. Kumekuwa na tambo za hapa na pale, mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga wakitambiana kama kawaida, kila mmoja akisema kwamba chama lake lazima liibuke na ushindi. Sasa mimi nahitaji komenti yako hapo chini, unazungumziaje kauli ya Hashim Ibwe? Msemaji wa Yanga Ally Kamwe alijibu yeye kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram, yani akiwajibu Simba, na alisema malalamiko yenu hayatasaidia kitu, Buba anawasubiri, yani akimtaja mchezaji mpya wa Yanga kwamba anawasubiri na kwamba wao hata walalamike vipi bado mechi iko pale pale.